Diamond mwenyewe mimi ananijua vizuri tu. Kila tukitaka kuwa kwenye mahusiano watu wanajiingiza ingiza, wananizibia riziki zangu. Sasa hivi niko moto.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mariam wa Migomba, mama originali. Heshima yako mama.
Namshukuru Mungu.
Umependeza kweli.
Nashukuru. Ya mtu akikwambia amependeza basi elewa kuna kitu ambacho unacho mwanadamu.
Mariam wa Migomba, watu wengi sana wanasema wamekufahamu kwa sababu ya michambo yako.
Ni kweli mimi, unajua kwanza kipaji changu kimeonekana kwenye utangazaji wa taarabu, lakini mwisho wa siku kipaji changu kaja kuibuka katika upande wa kuelimisha jamii. Mwanamke namueleza ukweli, namaanisha na mchamba, mwanaume namueleza ukweli, namaanisha na mchamba.
Hiki ni kipaji ama?
Ni kipaji, lakini pia si kwamba najitapa. Kuna watu ambao walionizidi ndani ya ndoa, lakini nikizungumzia kwenye industry ya media sijui. So, maana nasema sijui. Inawezekana kuna mtu kanizidi, lakini mimi ndani ya ndoa niko naingia 9 Disemba hii, naingia miaka 31 ya ndoa. Yeah. Sitarajii kuachwa na sitegemei kuachwa. Kwa sababu sikuingia ndani ya ndoa kwa sababu labda mwanaume ana friji, labda mwanaume ana taa, labda mwanaume ana nini. Najua matatizo ya kifamilia ni kawaida. Mimi na mapungufu yangu, mume wangu ana mapungufu yake. Nikisema nibebe mapungufu yake, je, nibebe mapungufu yake niondoke, je, yeye akibeba mapungufu yangu ataondoka, ataniacha? Mimi huwa nazungumza ndoa mbaya ni kipigo tu, kwamba mwanaume akirudi hana sababu anakupiga, mwanaume umekosa anakupiga, yani hamwezi mkakaa chini mkazungumza. Lakini pia unaweza kupigwa kwa sababu kwamba inawezekana, kwa mfano mimi nimekosa, najua kabisa Mariam nimekosa, lakini mwanaume ukimchongea mdomo atakupiga, ndio hasira yake inapoishia pale. Lakini sasa mwanaume ananipiga, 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 je, anakupiga kwa sababu gani?
Miaka 31 ushawahi kupigwa Mariam?
Ya ndoa? Hapana, sija kupigwa hata siku moja.
Mzee siku moja alirudi amekwazika, akasema
hata mara moja. Naomba niwe muwazi.
Akasema my wife leo umenikwaza.
Yaani ndio maana nikasema kwamba ukiingia ndani ya ndoa ni lazima ujitambue. Unajua ndoa lazima ujitambue. Ndoa si kwamba ukiingia ndani unaenda kusugua sufuria. Ndoa si kwamba ukiingia ndani unaenda kutandika kitanda. Ndoa si ukiingia ndani kwa sababu alinipenda mimi nampa mapenzi basi kwamba ndoa haiko hivyo. Ni lazima ujitambue. Wewe mwanadamu una mapungufu gani, na unaweza kusimama ukatamka kwa mume wako kwamba naomba uniwie radhi, lakini unatumia polite language. Umeelewa? Ile lugha ya ustaarabu. Mwanaume akaelewa. Lakini naomba uniwie radhi usitumie mara kwa mara. Sasa huyu vipi kila siku akikosa, yani umeona hicho kitu eh? Namshukuru Mungu sijawahi. Kusema naomba niwe muasi, lakini mengine yote kibinadamu yapo. Yapo.
Mariam wa Migomba, muda mwingi sana umebase kuzungumzia mambo ya ndoa. Kwa nini?
Kwa sababu naijua ndoa. Kwa sababu naijua ndoa na sijabezi kwa sababu ya ndoa, nimebezi kwa sababu ya maisha yote ya jamii. Yaani ninaweza kumzungumzia mtu ambaye nini maana ya rafiki. Mimi nimekaa na marafiki na wajua marafiki, umeelewa? Lakini pia najua nini maana ya jirani, lakini pia najua nini maana ya mawifi, lakini pia najua nini maana ya ndugu, lakini tukiachilia ndugu najua nini maana ya jamii. Nikizungumzia jamii nazungumzia katika upande wa ufanyakazi, najua nini maana ya mfanyakazi, nini maana ya watu kufanya kazi. Umeelewa? Yaani kwamba Mungu amenijalia uelewa. Unajua katika maisha wanasema lilia uelewa. Uelewa ukiupata ni jambo moja la msingi sana katika dunia.
Nilipita pita kwenye Instagram yako Mariam wa Migomba, nilikuta kuna mwanadada alicomment anakuambia bwana Mariam, hapa kama umenizingua hivi kwa sababu ni kwako, yani unaweza ukawa unaongea vile lakini kwako ukawa kuna kushinda hivi.
Kwangu hakunishindi, kwa nashinda ningeachwa. Unaelewa? Aliyenioa sio mwanamke, aliyenioa ni mwanaume. Kama anajua mimi Mariam nina mapungufu ambaye hayawezi kuyabeba angeniacha. Umeelewa? Lakini najua nini maana ya mwanaume. Najua kwamba mimi hapa nimekosa, natumia lugha yangu ya ustaarabu. Najua kwamba hapa mimi natumia natakiwa nipoe. Yaani naweza nikawa sijakosa, Lakini mwanaume ni mwanaume ni mwanaume. Mwanaume amekuzidi umri, mwanaume hajakuzidi umri, lakini lazima umpe heshima yake ya wanaume. Mimi mwanaume nimemzidi kipato, lakini lazima nimpe heshima ya mwanaume. Sijawahi hata siku moja. Yule binadamu, mimi mtu ashaniambia wewe unawarekebisha wanawake wenzako. Je, wewe? Ndio maana najivunia nina miaka 31, 9 Disemba hii. Sitarajii kuachwa, sitegemei kuachwa.
Uwaga unarekebisha wanawake tu ama siku nyingine unagusia gusia na kwa wanaume?
Ala, mimi kote kote nacheza kushoto na kulia, mbele na nyuma. Ndio maana kama unavyoona dunia ilivyojigawa kaskazini, kusini, mashariki pamoja na magharibi. Lazima nipige hizo pande.
Ile siku ya kwanza kabisa ambayo Mariam uliamua chamba chamba huku, feedback zilikuwaje?
Yaani huwezi kuamini, mara yangu ya kwanza kabisa, yani umenigusa. Nilikuwa maeneo ya Coco Beach. Ilikuwa ni kazi ya MC, lakini walimpa mtu mwingine kwa sababu nilikuwa nimechelewa, alikuwa hakuna MC. Zamani unajua kulikuwa mna kazi za UMC.
Yeah.
Mtu yani wanapiga mziki, mtu ananyuka anakwenda kula anachukuaje, lakini ilikuwa ni upande wa familia yangu wa mume wangu ambaye amenioa mimi, nikasimama Coco Beach nikazungumza, lakini nikazungumza point. Unajua kuongea ni point. Nikazungumza point, watu wakafurahi, yani nikajisikia raha. Na baada ya hapo huwezi kuamini, nikamtafuta marehemu Halima Mchuka. Nikamwambia mimi nataka kufanya kazi ya UMC. Halima Mchuka akaniambia kweli Mariam? Nikamwambia ya. Basi baada ya hapo akaniambia jifunze. Tukaenda Karimjee, wakati huo waziri mkuu alikuwa mstaafu Sumaye. Mimi nikafurahi sana, nikaenda pale nikaangalia Halima Mchuka anavyoweza kuongea, nikaendelea kujifunza. Lakini pia baada ya kufariki Halima Mchuka nikamfuata Aisha Muhidini, nikamwambia mimi nataka kuwa MC. Aisha Muhidini akaniambia Mariam, mbona hamna shida? Wewe angalia kama alivyoniambia Halima Mchuka. Basi baada hapo nikaanza kupata kazi za TBC ndani kwa ndani. Yaani nikaa mbele nyuma, nyuma mbele, lakini watu wakawa wameenjoy. Kwa hiyo ndo mpaka leo kufika hapa nikawa nafurahia maisha yangu.
Watu siku hiyo ndo watu walianza kuelewa kabisa.
Ndo watu wakaanza kunielewa, nikaanza kutangaza, kukafanyika mashindano watangazaji wa taarabu. Ilikuwa 2014, 2015 katika upande wa radio, lakini katika wakati huo ukiangalia radio zilikuwa takriban 200 kama 71. Ulikuwa unafanya research Stedman, sio Stedmark. Title hii nimekuwa nimekosea kidogo, kama nitakuwa nimekosea sawa. Wakafanya research, Mariam kakamata namba 1. Dijaro Arungu akanipigia simu saa 4 asubuhi, niko nyumbani. Akaniambia Mariam hongera. Nikamuuliza hongera ya nini? Akaniambia umekuwa namba 1 utangazaji. Nikamwambia kweli eh. Basi namshukuru Mungu, shirika likaweza kunipongeza. Mariam walienda walikuwa na vikao Morogoro, nikaletewa barua nikapongezwa. Kwangu ikawa ni faraja kubwa. Baada ya hapo 2019 2020 sasa ndio hii pia nikaweza kuambiwa Mariam hongera. Sawa, nikamwambia hongera nini? Wakaniambia katika miongoni ya top 10 kupitia media Tanzania umeingia ndani ya top 10 kwa 2019 2020. Basi nikasema namshukuru Mungu nafanya kazi vizuri. Basi lakini kubwa kwangu ni kwamba mimi huwa nakubali kukosolewa. Napokosa nakosolewa, nakubali na nafanya kazi. Lakini ukinikosoa lazima uniambie kosa langu ni nini, nakosea wapi. Lakini usiniambie Mariam pale uliharibu, na nimeharibu wapi na kwa nini nimeharibu. Yaani hicho ndio kikubwa kwangu. Najivunia na washukuru sana watendaji wangu wa kazi, watendaji wenzangu wa kazi kupitia TBC. Siwezi kusema fulani ananichukia, lakini mimi kwangu nasema wote wananifurahia, wakuu wangu wa kazi, wa wanaume kwa wanawake, wakuu watendaji wangu wa kazi, wanawake kwa wanaume, wananipa ushirikiano, na ndio maana sasa najisikia faraja kuwa presenter ambaye ni mzuri kupitia East Africa. Nikisema East Africa mimi naonekana DSTV, naonekana Citizen, na naujua na vyombo mbalimbali vya habari nje ya nchi. Kwangu ni faraja, lakini kikubwa ambacho pia nimejifunza, kuna mtu alinipigia simu akaniambia, Mariam, tunaangalia taarabu kila wiki kupitia TBC, watu wanajifunza Kiswahili kupitia kwako. Kwa alivyoniambia vile, nikawa sasa naendelea kujifunza Kiswahili fasaha. Kwa kama mimi ni mwalimu, nikikosea ina maana hata wale watakosea. Na ndio maana mpaka leo hii kwamba nikizungumza, nikiona raha nimekosea, nitakwambia hilo ndio jambo ambalo najivunia.
Swali moja kwamba mwanaume ametoka asubuhi ameenda kazini, amemwacha mke wake, hata shilingi 10 hajampa, lakini jioni huyo mwanaume anarudi anakuta pale mezani mke wake ameshamwandalia kila kitu.
Alafu mwanaume anaambiwa na mke wake, karibu sana mme wangu, chakula kipo mezani kimeshaandaliwa. Yule mwanaume anakula, haulizi mwanamke wangu hela kapata wapi na asubuhi sijaacha. Hii uwago unaizungumziaje au unaionaje?
Kwangu naiona si mbaya, kwa sababu mwanaume huwa anatafuta. Kuna wakati anapata na kuna wakati anakosa. Lakini anapopata mwanamke anatunza. Hata marehemu Issa Matona kaimba akiba ya mama. Mimi ni mwanamke, siwezi kula nikamaliza, lazima nile na nitunze. Kwa maana hiyo kwamba mwanaume ambaye ameenda ametafuta, mwisho wa siku amekosa, elewa ana njaa. Lakini leo ukimfikishia maneno, ina maana utaendelea kumchosha zaidi. Lakini akishakula akimaliza, atakuuliza mke wangu chakula, hela hii ya kununulia chakula umeipata wapi? Mwanaume ambaye yuko reality kabisa atakwambia.
Kwa nini Kwa nini yani kile chakula kwanza kabla hujala inabidi uulize mke wangu, mbona umeandaa madikodiko mengi sana hapa mezani, hela umepata wapi na mimi sijaacha?
Mwanaume ambaye yuko real. Anaweza kuuliza, lakini kwa mwanaume ambaye anajua yeye anajua kutafuta na mwanamke anajua kutunza. Unajua mwanaume anapoamua kuoa anamuoa mwanamke ambaye mwenye uelewa, anamuoa mwanamke ambaye mwenye ufahamu, anamuoa mwanamke ambaye mwenye akili, kwamba mimi leo hii naweza nikatoka hapa nikafika nyumbani nikamjulia mume wangu mtindi, anajua nimetoka kazini, umeelewa? Ehe, kuna mwanamke ambaye anafanya kazi, kuna mwanamke ambaye hafanyi kazi. Lakini je, swali hili ukiniuliza, wewe mwanaume unafanya kazi ufanye kazi?
Mimi nafanya kazi.
Kama unafanya kazi, basi mimi nimetunza akiba ili tuyajenge maisha, kwa sababu mwanaume ukiwa huna mpaka umefika mahali mwanamke anakukaribisha kula, elewa kwanza anakuthamini na anakupenda na anatamani muendelee kuwa wote na muendelee kujenga, kwa sababu kukosa kwako si kufanya mimi nipunguze mapenzi kwangu.
Kama kachepuka je? Kama kachepuka. Yaani hicho chakula ambacho kanilisha mimi mume wake labda hela ya mchepuko.
Wanasema siri ya mtungi haijuae kata. Umeelewa? Ehe. Kwa maana hiyo ni siri ya wanandoa wenyewe. Najua wao.
Mariam, ulishawahi kuchambwa na wewe Instagram kwamba na wewe ukashambuliwa au kila siku unachamba hasa Instagram na wao sasa wale mafans wakakugeuka?
Shai kuchambwa. Lakini akinichamba na mimi namchamba. Ananichamba kwa sababu gani? Umeelewa? Yaani mimi mtu akinichamba namwangalia ananichamba kwa sababu gani? Umeelewa? Yaani mtu anaweza kunichamba mimi, ananichamba kwa sababu gani na kwa sababu ipi? Analijua, halijui. Na sina papara kwa sababu mimi naelimisha jamii, sitaki kuipotosha jamii. Na ndio maana huwa natumia hata maneno yenye hekima. Naambia anza kurekebisha kwako afu nirekebishe mimi.
Bana, nashukuru sana Mariam wa Migomba, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno lipi sasa kwa wale ambao wengine wanavunja ndoa kwa mikono yao wenyewe?
Mimi ningependa kumwambia mwanamke kwamba sababu ipi itakufanya kuingia ndani ya ndoa na sababu ipi itakufanya utoke ndani ya ndoa. Lakini sababu mbaya ni kipigo tu, lakini mengine yote ni kibinadamu. Wewe hujakamilika na hujakamilika.
Nashukuru sana, naomba nipigie jengo. Naitwa Mariam wa Migomba, naangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Naitwa Mariam wa Migomba, mami originali. Kwa siku hii ya leo, kikubwa zaidi naangalia PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Diamond mwenyewe mimi ananijua vizuri tu. Kila tukitaka kuwa kwenye mahusiano watu wanajiingiza ingiza, wananizibia riziki zangu. Sasa hivi niko moto.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.